Mimi huongea naye kama boss wa Ronnie.
Aje sasa. Boss aje tena?
Kwa sababu gani? Ronnie unajua amekuwa kazi. Na mimi najua amekuwa kazi na vile vile mimi navyojua ni kwamba huyu ni boss wake. Hizi kuwa bibi yake. Haiwezekani. Bibi unajua maana bibi?
Ile uhusiano tulikuwa nayo ilikuwa tu juu ya pesa, hakuna kitu kingine.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mjua kenye tunafaa. Mjua kenye tunafanya guys, unajua mnaona venye mambo inaendelea kwenda manze. Stellah alikuwa amesema anataka kutafuta wazazi wa Ronnie. Unaona, na tumefanikiwa, tumepata baba ya Ronnie ako hapa hivi. Nataka wapige story na Stellah. Pia Stellah kuna mambo anataka kumuuliza kidogo, alafu tujue mambo itakuwa namna gani. Unaelewa? Na ulisema unataka kuongea naye peke yake bila mtu yeyote kukua hapa, si ndio? Kwaje baba Ronnie?
Niko salama nashukuru. Yeah.
Wewe ndio baba Ronnie?
Mimi ndio baba Ronnie mwenyewe. Mimi ndio mwenyewe sasa.
Unajua kuja nilikuwa nadhani wewe ni brother yake.
Mimi ndio babake, nimewekwa vizuri nashukuru. Yeah, mimi ndio babake mwenyewe.
Umewekwa vizuri unamaanishaje hivyo sasa?
Na mimi hula vizuri, Blue Band asubuhi, balance diet. Niko salama sana na nashukuru. Yeah.
Oh, nani amekuweka vizuri hivyo?
Ronnie mwenyewe. Ronnie ndo ameniweka vizuri.
Ndiye amekuweka vizuri.
Yeah.
Oh.
Mhm.
Ndio maana unaonekana myang kidogo pale.
Exactly. Najua wengi wangependa wawe kama mimi. Lakini nashukuru. Angalau naonekana mdogo. Yeah.
So wengi wanatamani wakuwe mdogo kama wewe.
Yeah. Ya kabisa.
Waweko kama wewe.
Waweko kama mimi. Ingawa hajapata hiyo nafasi. Mimi nimeipata nashukuru. Yeah.
Sawa basi poa. Sawa basi. Yeah. So tuko na mgeni hapa hivi. Na tumekuleta hapa hivi, kuna mambo tunataka utatue kama mzee.
Yeah.
Sawa?
Aha.
Na kitu tunakuuliza hapa tunataka utuambie ukweli before to take any action.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Haya, unajua huyu?
Yeah, namjua.
Unamjua kama nani kwako?
Kama rafiki wa Ronnie.
Au rafiki.
Rafiki.
Oh.
Rafiki. Rafiki ya Ronnie.
Exactly.
Okay. Haya, endelea. Endelea, nataka kusikia zaidi. Unanijua kama nani?
Nimesema namjua kama rafiki. Sababu amekuwa nikisikia habari zake, hata amekuwa akitembelea mara moja moja. Hasa angalau marafiki pia huwa wanatembeleana. Yeah. Kwa hivyo mimi namjua tu kama rafiki.
Sawa.
Yeah.
Ronnie ako na bibi?
Ronnie hana bibi. Yeah. Maana kama Ronnie angekuwa na bibi, tayari mimi nilikuwa najua kwanza. Ronnie hana bibi kabisa.
Hana bibi.
Hana bibi.
So huyu ni nani kwa Ronnie?
Huyu ni rafiki yake pengine.
Ni rafiki yake?
Rafiki yake pengine.
Baba, nikuulize kwa heshima tu. Miaka kama 2-3 hivi ilipita tulikuja nyumbani tukiwa na Ronnie, si ndio? Unakumbuka hiyo siku?
Ni kweli. Nakumbuka mkija.
Tukija kwa hiyo ni kama ilikuwa mkutano of sorts.
Yeah.
Hiyo mazungumzo ilikuwa inaendelea pale ilikuwa ya aina gani? Kwa sababu unakumbuka nilikuwa nakuja kujua wazazi wa Ronnie kwa sababu tulikuwa tunaanza maisha pamoja. Yeye pia amekuja kwetu. So hivi sasa karibu tumalize miaka 3 tukiwa pamoja, tunaishi pamoja. Hiyo ulikuwa unajua?
Mnaishi vipi? Mnaishi vipi? Pengine ungenielezea mnaishi vipi?
Kama bibi na bwana.
Sisi hapa kwetu bibi na bwana, samahani, wao ni watu ambao wameoana na mahari imepelekwa tayari. Kwa hivyo hiyo mambo nasema pengine unielezee vizuri. Mimi sielewi hiyo. Sielewi kabisa.
Okay. Sawa. Aya, hiyo hata isiwe, hiyo si shida kubwa. Shida kubwa hapa ni tulikuja na tukajuana kama hivyo, mimi na Ronnie tukiwa tunaanza maisha pamoja kama bibi na bwana. Lakini kuna vitu kadhaa zime happen.
Kama gani? Pengine unielezee.
Sijui kama uko tayari kwa sababu si rahisi sana.
Niko tayari kusikiliza.
Sasa mzae, wakati huo alikuja nyumbani na Ronnie. Wewe ulikuwa unajua Ronnie ameleta nani nyumbani?
Mimi nilijua tu pengine Ronnie ameleta rafiki yake.
Ronnie ako na bibi?
Hana bibi.
Haya, kuna watoto wawili wako ushago wenye unalea wewe.
Ni kweli.
Na Mama Ronnie, si ndio?
Ni kweli. Hao watoto wawili, Ronnie aliniambia kwamba ni wa rafiki yake mwingine.
Ambaye bahati mbaya Mungu alimchukua. Na kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana huruma na mimi pia ni mtu ambaye ana huruma, niliwachukua ni wale mama sababu mambo ya kesho hayajulikani. Nikawachukua angalau ni wale ndio tuone vile kutakuwa.
Sasa so watoto wenye wako ushago si wa Ronnie, ni wa rafiki yake mwenye
Au si wake, ni wa rafiki yake
Hakukuambia ni watoto wake?
alikufa. Rafiki yake mwenye alikufa.
Ambaye aliaga, ambaye alikufa ya.
Eh. Eh.
Yeah.
Okay. So haujui haswa wazazi, biological parents of those kids, you don't know who they are.
I don't know. Sijui hasa. Mimi kama najua ni kwamba ni wa rafiki yake ambaye aliaga, na hasa yeye pia akazungumza nami akaniambia kwamba hawa watoto ni walee, na mimi nikachukua jukumu la kuwalea.
Mm. Mm. Mm.
Aya, sasa ukweli ni upi sasa? Kwa sababu ile story niko nayo ama ile ukweli niko nayo, kwa sababu hii ni kama kitu cha ukweli.
Aha.
Hawa watoto ni wa Ronnie. Unajua hivyo?
Mimi hayo siyafahamu.
Uko sure baba?
Siyafahamu kabisa.
Kuna msichana mwenye anakujanga huko kuangalia watoto ama mwenye anaishingi saa zingine huko ushago anakujanga hapo kuwaona. Kuona mpaka hao watoto.
Ya, huwa anakuja kuwatembelea.
Mm.
Hasa mimi unajua nachula kwamba au pengine marafiki tu wanakuja kujulia watoto hali. Lakini wazazi wake hasa mimi siwafahamu. Siwajui hasa.
Aya, sasa mi nakuambia hao watoto ni wajukuu wako, watoto wa Ronnie.
Mzee wangu anatuona sisi ni watoto wake. Eh. Mm.
Wacha nikuelezee aje.
Hebu nielezee.
Sasa kama unavyojua, tukipatana na Ronnie tulianza maisha na nilikuwa na biashara kadhaa huku na US. Na Ronnie tumeishi pamoja, yeye akinisaidia hizi biashara.
Samahani kidogo. Mlianza maisha vipi? Pengine ningeungeni.
Si tunaishi pamoja. Hiyo siku tulikuja kutembelea kama bibi na bwana.
Kama mnaishi hasa hayo ndio makosa ambayo mlifanya. Ili watu waishi pamoja kama bibi na bwana, lazima mahari hayo yamelipwa. Umelipwa mahari? Unasema umelipwa mahari tayari?
Sasa ndio nakuambia tulianza hiyo conversation hiyo miaka 2 ilipita.
Oh.
Na sasa ndio the main reason that I bought you, nilikununulia simu ndio tuweze kuwasiliana nikiwa kule.
Watoto. Ah.
Sasa labda ndio hiyo haijafanyika, labda ndio hatujafanya harusi mpaka saa hii.
Watoto wa siku hizi. Watoto wa siku hizi yao ni mengi sana.
Hata si mambo na watoto wa siku hizi.
Ah.
So huyu ni mtoto?
Ah, ni mtoto.
Mm.
Ya, ni watoto.
Mm.
Ah, ni watoto. Unaona anavyoongea.
Mm.
Unajua ukiongea kuhusu mambo ya bibi na bwana, hiyo ni hatua nyingine ambayo hatufai kuwa tunazungumzia juu juu.
Mm. Mm. Mm.
Maana hawa ni watu ambao wameelewana vizuri, wamekaa pamoja.
Mm. So huyo
Na
Mahari pia imelipiwa.
Mm.
Umelipiwa mahari?
bado ilikuwa imeanza hiyo tu, ndio najaribu kukuelezea hiyo 2 years ago tulikuwa tunakutana ndio tuanze hiyo process ya hawa wawili wanakuja pamoja waanze maisha, lakini ikatokea kwamba ilibidi ni travel, I had to travel to the US to hold my businesses down there or up there, and nilikuwa nimeachia Ronnie hapa anisaidie pia kuendeleza zenye zinaendelea hapa.
Ah. Yeah. Ah. Mm, mm.
Na pia hiyo maneno tumeongea kwa simu, tumeongea hiyo maneno baba, tumeongea hiyo maneno sana kwa video call
Mm. Ah. Mm.
Mnaongeanga na huyu kwa video call.
Ya, sisi huongea, lakini mimi huongea naye kama boss wa Ronnie.
kila wiki. Aje sasa boss, aje tena?
Kwa sababu gani? Ronnie unajua amekuwa kazi.
Mm.
Na mimi najua amekuwa kazi na vile vile mimi navyojua ni kwamba huyu ni boss wake. Sasa haya mambo ya bibi ndio mimi siyafahamu kabisa. Pengine angeelezea zaidi.
Aya, huyu alikubaia simu?
Ya simu nilinunuliwa.
Mm, nani alikubaia?
Simu Ronnie aliniletea, lakini yeye aliniambia yeye ndiye ameninunulia. Sasa sijui kama yeye ndiye alininunulia kupitia kwa Ronnie, sijafahamu.
Mm.
Ah.
Aya.
Mimi ndo nilimpatia hiyo pesa akuletee simu juu tulikuwa
Oh, asante.
Mm.
tumeongelelea hiyo maneno na Ronnie, nikasema sasa juu mimi niko huko, wacha basi tuweze kuongea na wewe kila siku ama kama kila wiki at least.
Mm. Ah. Ah.
Aya, sasa.
Sasa juu hakukuambia ni mimi nilinunua,
Mm.
Mm.
naona vile kunaenda,
Mm.
Ah.
nimeanza kuelewa.
Mm.
Mm.
Lakini ujue kuna mambo mengi imefanyika.
Mm. Hayo ni kama gani? Pengine ukinielezea.
Sasa mzae, acha nikuulize, kuna msichana mwenye alisema pia walifanya harusi na Ronnie.
Mm. Ah.
Huyo msichana wewe umjui?
Ah, simjui. Na unajua hizi harusi za siku hizi zinaweza kufanyika mahali popote.
Mm.
Hata kotini, hata pengine wakutane huko.
Mm.
Ya, inawezekana tu, lakini mimi huyo msichana ukweli ni kwamba simjui.
Mm. Mm.
Simjui hata kidogo.
Haya.
Huyu pia alisema kuna wasichana wako wanalipianga school fees wawili. Ni ukweli?
Ya school fees huwa hata kama inalipwa, mimi najua inalipwa kupitia kwa my son ambaye amekuwa akiniweka hapa vizuri. Sasa hiyo mambo ya kusema directly hiyo sasa ndio sijui kama yeye ndiye analipa. Kama yeye analipa pengine hiyo aseme sasa, lakini mimi najua kwamba ni Ronnie ndiye analipa school fees. Yeah.
Unajua Ronnie anafanya kazi gani?
Kazi ambayo anafanya sijui, maana sijakuja niangalie ni kazi gani ambayo anaifanya. Yeah,
Kwa hivyo hata hujui pale anatoa pesa yake.
Sijui. Sijui pale anatoa pesa yake.
Unajua anaishi wapi?
Mahali anapoishi pia mimi sipafahamu, sijasafiri nijue anaishi wapi.
So sasa unaruka huyu humjui?
Namjua tu sababu tumekuwa tu tukiongea naye kwenye simu. Lakini sasa unajua vile anavyoelezea ni kama vile anavyoiweka sasa ndio simpati vizuri.
Huyu ni bibi ya Ronnie.
Ah, hizi kwa bibi yake. Haiwezekani. Bibi unajua maana bibi huyu ni mtu ambaye tayari amelipiwa kila kitu na anakaa pale, si akai pale eti anabatisha.
Siku hizi watu hawalipangi mahari. Siku hizi vitu inaanza, unaweza pata mwingine alishapata mimba before waoane.
Sasa hiyo hapo ndio mnakosea.
Lakini mambo hutendeka baba.
Hapo ndio mnakosea.
So huyu ndiye anafaa kujilipia mahari.
Mahari nafaa mimi nilipe. Ndio sasa nimtambue kama bibi. Lakini sasa kama sikulipa mahari nitamtambuaje kama bibi? Siwezi mtambua.
Kuna mwenye umelipia mwingine mahari ama bado hakuna?
Ah, mimi sijalipia mtu mahari. Sijalipia.
So kijana yako ako single.
Yuko single. Single kabisa.
Na huyo mwenye ameleta watoto nyumbani alisema alifanya harusi, mlijuana.
Oh, alifanya harusi. Hiyo pengine basi ni yao ya huko. Hiyo harusi mimi sifahamu. Walifanya harusi hiyo sifahamu. Sijui kabisa. Harusi siku hizi ni nyingi. Pengine hata alifanya harusi huko alikofanya kawa hivyo.
Sasa ukweli ni gani? Ukweli ni gani?
So mzae Wanakuruka hapa live.
Tafadhali mnisaidie.
Unaelewa mzee anasema hakujui.
Haya, sawa. Sijui hata ni react aje. Sijui kama ni
Umeitumia huyu mzae pesa ama umemsupport in any way?
mingi sana. Mimi ndio nilimsaidia amalize kujenga huko nyumbani. Hizo video calls tukiongea ongea, anauliza kama no, nauliza nyumbani kunaendelea aje, ananiambia kuna hii project anafanya, mimi ndio huyo nishatuma pesa.
Haya. Huyu ndiye alikutumia? Huyu amewahi kutumia pesa ya kujenga?
Ya, pesa anatuma, lakini sasa unajua ukipa pesa wewe unaweza kataa pesa? Huwezi kataa pesa. Sasa unajua kutoa pesa, anatoa pesa tu kama rafiki wa Ronnie na hiyo mimi siwezi kukataa kuchukua. Kwa hivyo kweli kwamba pesa zimetumwa na zimetumika vizuri. Yeah.
So pesa nao ukitumia ukikula uko sawa kabisa.
Sasa unajua vitu ambavyo huja lazima mtu akutumie na amekutumia kwa hiari. Sasa unaona hapo pia huwezi ukakataa sana. Na ukikataa pia utaonekana ni kama hujielewi bwana.
Yeah.
Sasa unazitumia tu.
So ile uhusiano tulikuwa nayo ilikuwa tu juu ya pesa, hakuna kitu kingine. Juu sasa umesema mimi si bibi ya Ronnie. In fact, hata wacha ni simtaki hata, but nataka tu kutatua kesi fulani, ndio kwa maana tuko hapa. Kwa hivyo si ati nampigania ati akue bwanangu. But nilikuwa tu I was catching you up on what has happened in the past few days.
So why, mbona basi uko hapa? Kama humtaki mbona uko hapa?
Sasa umetajwa mara nyingi sana tukijaribu kutatua kenye kinaendelea. Mimi vile unajua tangu tuanzane na Ronnie nimekuwa naenda US narudi, naenda nakaa miezi kadhaa, nakuja huku nakaa miezi hivyo hivyo.
Nimetaja vipi?
Sasa this time nilirudi by surprise, sikumwambia. Sasa nilikuwa na msurprise juu ni birthday yake, nikamletea gift.
Okay.
But before nilete gift nilikuwa nashuku huyu kijana wako kwa sababu kuna pale mahitaji ya ndoa hakuwa anatosheleza vizuri.
Yeah.
Sasa nikasema namsuspect na nikaita huyu Msafiree kuja anisaidie kuinvestigate. Na kwa kweli sasa ndio ufike hapa, nikienda nyumbani pali nimejenga.
Chunguza.
So basically kenye najaribu kuambia ni Ronnie anaishi kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yako?
Okay.
Sikupati vizuri. Umesema naishi?
Kwa nyumba yangu yenye nilijenga.
Uko una hakika?
Ile gari anaendesha saa hii ni mimi nimemnunulia.
Kuna Mazda Axela yenye Ronnie ako nayo.
Ya, anayo gari na mimi alinieleza kwamba alinunua pesa nyingi sana.
Hey.
Sasa ukiniambia tu umenini, hata mimi nashtuka.
Oh. Okay.
Ya, nashtuka sana.
Sasa hii zawadi ilikuwa inakuja saa hii ni kwa sababu pahali tunaishi barabara ni mbaya. So hiyo gari, hiyo Axela alikuwa anasema inaguza chini sana. Ni kama angependa, si ati alisema nimnunulie, but alikuwa amesema angependa gari ya juu. So mimi nikajitolea nikasema since birthday yake inakuja nimnunulie gift. Kufika nyumbani kwangu nampata na msichana mwingine.
Msichana mwingine? Msichana.
Sasa hivi tunaongea kulikuwa na vita kwa sababu nampata kwa kitanda yangu na msichana mwingine. Huyu msichana akasema ni bibi ya Ronnie. Kusema ndio amefanya, wewe wako na pete, wewe amefanya harusi nini nini nini. Nikamwambia, akasema wako na watoto.
Wawili twins.
Na wawili twins. Na hawa watoto wanaishi na wewe.
Wewe na Mama Ronnie mnawalea.
So ndio nakwambia hao watoto unasema ni warafiki ya Ronnie alikwambia, au those are his kids.
Pengine sasa nimpate mwenyewe anielezee, maana kuna mali sipati vizuri.
Ai, hupati ama unajifanya hupati?
Sipati vizuri. Unasema ana watoto. Vipi sasa?
Au watoto wenye unalea saa hii umewawacha nyumbani
Hao wenye ulisema
Unasema ni wake?
Ni wa Ronnie na huyu msichana nilimpata kwa kitanda yetu. Ehe, umepata mpaka hapo.
Nitaongea na kijana wangu. Nitampata kijana wangu vizuri anielezee, maana hajani
Uko sure haujui hii mpango?
Si ulisema uliletewa watoto ukaambiwa, Ronnie
Juu hii ni mpango.
watoto
akakwambia ni warafiki yake mwenye alikufa, akamwachia watoto.
lakini hakuniambia kwamba ni watoto wake. Hawa watoto ambao nimekuwa nikilea, kwa hivyo watoto ni wajukuu wangu.
Ehe. Uko na uhakika umetuambia
Ama
Inawezekana.
ukweli?
Haiwezekani.
Aje.
Pengine nikimpata nielezee. Pengine nipate nielezee vizuri. Maana si naona kuna mahali hakwendi vizuri.
Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza ilifanya niseme uletwe katika hii mazungumzo, kwa sababu alisema tukiwa katika hiyo vita akasema watoto wangu wako kwa babake. So nikasema lazima
Na
Maajabu, maajabu.
babake anajuaje ako na bibi? Mbona ile siku nilikuja 2-3 years ago, mbona hakuniambia Ronnie ameoa? Ndio sasa hizo ndio maswali najiuliza sasa. Na saa hii vile unaniambia ni kama huko unajua hiyo story, uko sure haupati uongo?
Sijui kabisa.
Usemi uongo mzae.
Sisemi uongo.
Na huyu pia umesema hujao kama rafiki ni bosi wa kijana yako.
Ya, huyo mimi najua tu huyo ni boss, pengine ni rafiki tu, lakini
Na hiyo 2-3 years nilikuwa nakuja, tulikuja kama ile introduction mnafanya before you get married. That's why we visited.
Exactly, hapa napata ulikuwa unakuja, lakini sasa ile hatua ya kusema kwamba wewe ni bibi yake, hapo nisikubaliane.
Sasa ukapata
Maana bibi ni yule ambaye amelipiwa vile nilivyokuambia hapo mwanzoni. Nyinyi mmekuwa marafiki wazuri. Unajua kuna wale marafiki ambao ni marafiki wazuri wa ndani.
Oh. Sasa huyu ni mzuri.
Wanafaana, yani mzuri.
Anakupea mpaka pesa unakula.
Huyu ni rafiki mzuri.
Na kusaidia kujenga nyumba.
Eh?
Rafiki mzuri. Sasa lakini hakuwa ameniambia kwamba maana kama angekuwa ameoa mimi ningepeleka mahari, mahari sijapeleka. Ama uliambiwa nilipeleka mahari ulipokuwa huko US.
Sasa si ningejua hiyo kwa sababu wazazi wangesema, lakini hiyo conversation, that conversation was on pause because of my many trips in and out of Kenya.
Exactly. And it is still on pause because yeah.
It is still on pause because we have not established on how we are going to move forward because we live together. Unajua hivyo. Sahi unajua hivyo ni kama kitambo haukuwa unajua hivyo.
Kama marafiki. As friends, we live together as friends, eh?
Na anampea pesa kila kitu as friends.
Yeah. As friends, as very good friends in fact. Kama marafiki wa karibu sana.
Mpaka anasomesha watoto wako wawili as friends.
As friends. Yeah. Watoto ambao wanasomeshwa, mi najua Ronnie anawasomesha, lakini kama amekuwa akiwasomesha, wacha Mungu amuone. Yeah, hii amefanya kazi nzuri, wacha Mungu amuone.
Hata sisters wake wamemaliza shule juu ya nani yangu? Wanaendelea na shule juu yangu. So hiyo unakosaje kujua kitu kama hiyo?
Mimi najua ni Ronnie anawalipia.
Hey.
My son has been very very good.
Oh.
Amekuwa mzuri akipeleka vitu vizuri. So mimi najua ni Ronnie analipia. Kama wewe unasema unalipia, pengine nikaa na kijana wangu vizuri anielezee hapo kuna mahali ambapo sipapati vizuri. Sielewi vizuri.
So hata asante unasikia huyu ana provide vitu kwa familia ama unasema as friends.
Miaka 3. Miaka 3.
Nimesema hapo awali kama amekuwa akifanya hivyo, wacha Mungu ambariki, lakini mpaka nihakikishe kwamba ni kweli Nini kijana wangu akija pengine akishanielezea vizuri, sasa nitakuwa nimeelewa. Lakini sasa hivi najua kijana wangu ndio yule amekuwa akifanya kila kitu. Yeah.
Sasa unajua huyu amesema kuna vitu zake mingi zenye Ronnie ako nazo nini. So before achukue step alikuwa anataka kukujulisha kama mzazi ama nyinyi kama wazazi wa Ronnie. Na amekuja amekuongelesha na umesema kwamba huyu unajua kama yeye ni rafiki ya Ronnie. Sasa nataka Ronnie akuje. Sawa?
Sawa sawa.
Aongee hiyo story mbele yako.
Aha.
Sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Uko ready?
Niko ready.
Ama tufanyaje?
Ni mzuri Ronnie akuje ajibu mbele ya babake.